Posti ya AliKiba kupitia Twitter yake imetengeneza maswali mengi sana kwa mashabiki na hata kurelate matukio yale na kuhisi kwamba pengine ile posti ya AliKiba ilikuwa ikimlenga Diamond Platnumz. Posti ambayo ameposti AliKiba kupitia Twitter yake imesambaa sana na hata kwenye mitandao mingine kwa maana ya Instagram na Facebook huko imesambaa sana. AliKiba aliposti ujumbe ambao unasomeka: Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela, akaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Then akaweka bracket alafu ndani yake kaandika mediocre. Tunafahamu ngoma yake inaitwa Mediocre. Sasa watu wengi wame relate posti hii ya AliKiba kutokana na kile ambacho alikiposti Diamond Platnumz siku chache zilizopita juu ya kuwalalamikia Forbes kwamba next time wanapotaka kufanya takwimu zao basi wamchunguze vizuri, umeona? Wafanye uchunguzi vizuri hata wamgugo waweze kufahamu net worth yake. Ushansoma kitu ambacho kilitengeneza trend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ndio ile kwani Forbes wenyewe wanasemaje? Umeona sasa kitu ambacho alikiposti AliKiba kupitia Twitter yake kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakatamani kusikia ama kuona kitu ambacho Diamond atakifanya baada ya posti hiyo ya AliKiba. Sasa baada ya posti hiyo ya AliKiba, Diamond Platnumz ameposti video hizi kupitia Instagram yake na hata watu wengine kuhisi kwamba labda ni jibu la kimya kimya. Chukua time yako kuenjoy kwa kutazama hapo, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I.